Kuna swali hapa tuweze kuliangalia. Kuna swali hapa tuweze kuliangalia. Nasema kwamba two thin spheres ambao unakuwa na sphere zako mbili. Nasema each having mass m and charges q coulombs are suspended from a point by insulating threads. Kwa nasema kila moja kwenye hiyo sphere ina mass m, lakini pia charge yao ni q, are suspended from a point by insulating threads. Kwa hiyo zimekuwa zimeshikiliwa na kamba, each L meters long but negligible mass. Kwa hiyo kamba yetu inakuwa ina urefu ambao ni L, lakini mass yake tunakuwa tuna neglect. When the system is in equilibrium, each string makes an angle theta with vertical. Anasema kwamba zikiwa kwenye equilibrium hizi sphere, kuna angle fulani inakuwa inatengenezwa ambayo ni angle theta. Prove that q square is equal to that value. Kwa tuonyesha kwamba q square thamani yake ni sana ile pale. Kwa napenda kusema kwamba tunaweza tukachora kama tukasema labda hii ndio sehemu ambayo hizi kamba zinakuwa suspended. Lakini tunasema kwamba sphere ziko mbili. Kwa hiyo kuna sphere yetu ya kwanza hapo na kuna sphere yetu ya pili. Sasa tunajua kwamba mara kwanza zikija kugusana hapa, let's say kama ziko hapa, ziko hapa. Hizi sphere zinakuwa zina charges. Kwa hiyo huyu anakuwa na charge na huyu anakuwa na charges. Lakini kama charges zinakuwa zinafanana, na maana hizi kuna repulsion inakuwa inatokea. Kwa hiyo huyu atadjust hapa, atadjust hapa, kuna kaangle fulani ambapo atakuwa na nini? Anatengenezwa hapo. Kuna kaangle fulani katakuwa anatengenezwa na nani? Na vertical ambapo ni angle nini? Angle theta. Kwa hiyo naomba tu prove kwamba q square ni sawa na ile thamani, charge square ni sawa na ile thamani. Kwa hiyo nasema hapa tunakuwa tunaangalia force ambazo zinapatikana, ambapo tunasema kutokana na kuchukua sphere ya kwanza, tunasema chini yake kunakuwa kuna weight mg, ambayo weight iko pale. Lakini tunasema kwamba hii sphere imeshikwa na kamba, kwa hiyo ina maana katika hii kamba kunakuwa kuna tension, kuna force fulani ya tension ambayo iko pale. Then kuna Coulomb's law, kwa sababu huyu na huyu anakuwa wana repel, kwa hiyo kuna force fulani ambayo inakuwa ina act katika hizi charges ambayo inakuwa directed kuelekea katika direction ya kule ambayo ni nani? Ni F na Coulomb's. Kwa hiyo hizo ndio force ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye hii sphere yetu. Kwa hiyo tukiresolve hapa, kwa hiyo tunasema kuna angle theta na then hapa na yenyewe kuna angle theta. Kwa thamani ya huku kwa cos ya angle itakuwa ni thamani kwa tension, kwa tension mara itakuwa ni T cos ya angle, tafutia thamani ya huku, ambapo pia value ambayo ni sana hapa kwa sin ya angle inakuwa ni opposite, ambayo ni opposite ya ka kitu kwa tension. Kwa hiyo kunakuwa na tension sin ya angle kwa ambayo ni sana hapa, kutoka mpaka hapa ni sana, kutoka mpaka hapa, ambayo inakuwa ni tension sin ya nani? Sin ya angle. Kwa hiyo nasema kwenye equilibrium zinakuwa ziko balanced tu, kwamba at equilibrium tunasema tension cos ya angle equals to weight ambayo ni m what? Mg. Lakini pia tension sin ya angle inakuwa ni sana nani? Na Coulomb's law. Kutoka mfano Coulomb's law electrostatic force, force kati ya huyu na huyu, kwa hiyo itakuwa ni tension sin ya angle inakuwa given by nani? By F. Kwa hiyo tunasema tunakuwa hizo hizi equation mbili ambazo tunakuwa tunaishi nazo, kwa hiyo equation hizo mbili. Lakini tukisema tukimuelezea F force tunasema inakuwa given by nani? By product of charges, kwamba itakuwa ni Q times Q over constant ambayo tunasema ni 4 pi times permittivity ya air tunazidisha na distance square. Kutoka mpaka hapa R nani? R square. Tukimuelezea pale itakuwa ni tension sin ya angle equals to Q square over 4 pi, then tunakuwa tunazidisha na epsilon, then tunazidisha na nani? R square. Kwa equation inaweza equation lesi ya ngapi? Ya pili. Kwa equation ya pili. Kwa tutachukua uganya kwa huyu. Kwa utachukua equation ya pili utagawanya kwa equation ya kwanza ambayo itakuwa ni tension sin ya angle over tension cos ya angle itakuwa ni sawa sawa na nani? Na Q square over 4 pi epsilon times r square, lakini tutagawanya kwa nani? Kwa mg. Mg. Kwa hiyo unawe inaisha, kwa unabaki na tan ya angle theta ambayo ni sawa sawa na nani? Na Q square over, kwa hapo itakuwa ni over 1, tukizidisha moja inaenda huko, mg inaenda huko, kwa hiyo itakuwa ni sana 4 pi epsilon times r square tunazidisha na nani? Na m what? Mg. Lakini tunaweza kusema kwamba ukirecall kwamba tumepewa length ya kamba, kwamba hapa kuna kaangle ambayo tumesema kuna kaangle theta, alafu huku kunakuwa kuna length ya kamba ambayo ni L, kwamba hapa ndo mass yetu imekuwa attached, ndio pamening'inizwa. Lakini kutoka hapa mpaka hapa tumesema kutoka charge to charge ni L, kutoka charge to charge ni R. Kwa hiyo ina maana kutoka mpaka hapa inakuwa ni R over 2. Kwa hiyo thamani hapa itakuwa ni R over ngapi? R over 2. Kwa hiyo tukichukua uhusiano wa kuelezea angle kwa hii radius over 2 na length, tunasema sin ya angle inakuwa ni sana opposite ambayo ni opposite ni R over 2, tunagawanya kwa nani? Kwa L. Kwa hiyo cross multiplication hapa R yetu itakuwa ni sawa na itakuwa ni 2R then sin ya nani? Sin ya angle. Kwa hiyo unaweza kaja hapo juu kai substitute pale. Kwa hiyo nasema kwamba itakuwa ni sana tan ya nani? Tan ya angle itakuwa ni sawa na nani? Na Q square over nani? Over 4 pi epsilon, lakini tukizidisha na nani? Na 2L sin ya angle tukisquare, then tunazidisha na nani? Na mg. Basi Kwa nasema tukicross multiplication q yetu square ambayo tumeipa hapa q square itakuwa ni sawa sana, kuna 4 ile pale mg that one L ukizidisha mara mbili inakuwa ni L square sin square, ina maana sin na sin itakuwa ni sin square angle, tan ya angle ile pale, lakini nazidisha na nani? Na 4 pi times epsilon. Kwa hiyo inakuwa tumeshaweza kuiprove, tumeshaweza kuionyesha.